Msanii wa mziki nchini Tanzania Harmonize ameweza kushare ujumbe wake wa Ramadhani kuwatakia Ramadhani Waislamu wote. Lakini katika ujumbe wake huu ambao ameweza kushare hajaacha kumtaja brother wake, anamuita yeye anamuita kama brother Nasibu. Sasa hapa kuna ujumbe ambao ameweza kushare kupitia Insta story yake, nitakusomea kama alivyoweza kuandika. Harmonize ameandika hivi: Ramadhan Karim, naungana na Waislamu wenzangu kumuomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyofanya kwa kukusudia na kwa kutokusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa nimuombe msamaha yeyote niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yeyote yule tuliyekwazana kwa lolote. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote na zitatua. Namwomba Mungu kupitia neema ya mwezi mtukufu Ramadhani ukalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu, inshallah natimiza miaka 31, alhamdulillah. Namuomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki ninayostahili. Kipekee kabisa sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibar imenivutia, bila shaka imekuwa kama ukumbusho wangu kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi. Kinamna yoyote ile, sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Nasib. So I'm sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliyofanya pamoja ni mazuri, ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. Yani hapa ameeleza wa umuhimu wa watu katika maisha yake, lakini ameweza kuomba msamaha kwa watu wengine, lakini pia mwenyewe ameweza kusamehe. Lakini kipekee kabisa ameweza kumtaja Diamond Platnumz akimwambia kwamba amsamehe, alikosea na anasema hakustahili hata kurushiana maneno na yeye. Kwa hiyo anaomba asamehe kwa sababu alichelewa kutambua kwamba hakuna mkamilifu katika haya maisha, na ameweza kutambua kwamba mazuri ambayo aliyafanya pamoja ni mengi kuliko huyu shetani ambaye amepita katikati yao. Je, ukiwa kama shabiki wa Konde Boy, lakini ukiwa kama mdau wa mziki wa Tanzania, nini maoni yako kupitia ujumbe huu? Ramadhan Karim.